Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, wapenzi watazamaji, kupitia hapa Furahani TV. Ukiyafanya haya shetani anafurahi sana na kukucheka. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ametutahadharisha na hilo. Wapenzi watazamaji, kupitia hapa Furahani TV, kabla hatujaendelea na kuomba usubscribe chaneli hii, ulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zote zinazokujia kupitia hapa Furahani TV. Hakika ya shetani ni wadui wa Allah na adui kwetu sisi viumbe. Allahu subhanahu wa ta'ala amesema katika Qur'ani tukufu, hakika ya shetani kwenu nyinyi ni adui, basi mfanyeni kuwa ni adui. Kuna baadhi ya watu hufanya vitendo ambavyo vinamfurahisha shetani na kupelekea shetani kukucheka. Kutoka kwa Aba Huraira radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu amuwe radhi, amesema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kupiga miayo kunatokana na shetani na Allah anachukia miayo. Basi akipiga miayo mmoja wenu ajizuie anavyoweza, au aweke mkono wake kwenye kinywa chake, na wala asiseme a a a. Hakika mmoja wenu akipiga miayo na akasema a a a, shetani anacheka katika tumbo lake na anacheka shetani kutokana na kitendo hiko. Hakika ya Allah anawapenda wapiga chafya, na akipiga chafya mmoja wenu na kushukuru kwa kusema alhamdulillah, basi kwa yule aliyomsikia mpiga chafya na kushukuru, inatakiwa amwambie yarhamkallah, akurehemu Mwenyezi Mungu. Basi ikiwa hivyo, inapasa kwa kila mpiga miayo ajizuie anavyoweza, au aweke mkono wake katika kinywa chake na wala asiseme a a. Inachotakiwa kwa mpiga miayo aseme a'udhu billahi minashaitani rajim, ili shetani asimcheke. Na inakuwa kupiga miayo ni karaha kubwa katika ibada ya swala. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam amesema, kupiga miayo katika swala inatokana na shetani. Akipiga miayo mmoja wenu kwenye swala, basi ajirinde kwa Allah kutokana na shetani, yaani aseme a'udhu billahi minashaitani rajim. Hii itakuwa kheri kwake kutokana na vitimbi vya shetani kwenye swala. Allah atuongoze katika kila la kheri kutokana na maneno haya. Mungu ndo anatambua zaidi kutokana na maneno haya. Wabillahi tawfiq wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.